Karibu mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV katika makala maalum inayolenga juu ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu, ambapo kilele cha maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu hufanyika Desemba 3 kila mwaka. Na mwaka huu maadhimisho hayo yamefanyika wilayani Mpwapwa na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na watu wenye ulemavu. Kuyafahamu hayo kiundani zaidi, jiunge nami Nazaeli Mkude katika masimulizi ya makala hii. Juma hili Sauti Yetu Online TV ilibisha hodi mpaka wilayani Mpwapwa kwa lengo la kushuhudia moja kwa moja kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, ambapo inakadiriwa zaidi ya watu wenye ulemavu 500 wameshiriki katika maadhimisho hayo ambayo yameonekana kuwa na hamasa kubwa kutokana na mapokeo ya wahusika kuwa na utambuzi na maadhimisho hayo. Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, makala hii ilipata fursa ya kukuunganisha na risala ya katibu wa SHIVYAWATA mkoa wa Dodoma, Bwana Justus Gwantalima, ambapo risala yake inafafanua masuala mbalimbali ikiwamo changamoto za watu wenye ulemavu katika upatikanaji wa mikopo sambamba na huduma za afya kwenye vituo vya afya.
Ushirikishwaji mdogo wa watu wenye ulemavu kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi kuanzia ngazi za vijiji, mitaa hadi halmashauri za wilaya. Ili kuweza kubainisha mahitaji ya watu wenye ulemavu, watu wenye ulemavu wanatakiwa kushirikishwa katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Hivyo basi, tunavishauri vyombo mbalimbali vya maamuzi kushirikisha watu wenye ulemavu. Namba 3, urasimu uliopo kwa baadhi ya halmashauri katika utoaji wa mikopo ya 2% unaosababishwa na baadhi ya maafisa kuwaongezea watu wenye ulemavu gharama za ufuatiliaji zisizokuwa za lazima na hatimaye kuwakatisha tamaa. Ili kutowakatisha tamaa watu wenye ulemavu katika kujikomboa kiuchumi, tunaomba baadhi ya maofisa wa halmashauri wapunguze urasimu wanaposhughulikia masuala ya watu wenye ulemavu.
Vile vile pia katika kuhakikisha kuwa siku hii inakwenda sawia, jeshi la polisi nalo haliko mbali katika kukemea vitendo vya kikatili kupitia kwa kamishna msaidizi mwandamizi kutoka jeshi la polisi nchini David Misime. Naye kwa mtazamo wake kupitia kitengo hicho amesisitiza wazazi na walezi kuhakikisha kuwa wanawalea watoto katika maadili mema ya Kitanzania na kuacha kuangalia sinema ambazo hazina maadili yoyote ya Kitanzania.
Ndugu mgeni rasmi, wenzetu wanaoishi na ulemavu ni binadamu kama sisi na tumeona vipaji vyao wanavyoonyesha hapa. Nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wa serikali za mitaa kwa pamoja ndani ya mkoa wetu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla tuwatambue watu wanaoishi na ulemavu. Kipindi kile ambacho kulikuwa na tatizo la kuonewa na kuuawa wenzetu wenye ualbino, tulianzisha utaratibu wa kuwatambua na kuwaweka kwenye daftari maalum na kuwatengenezea ulinzi ambao ulikuwa unahakikisha wanakuwa salama. Niwaombe kwa kushirikiana na jeshi la polisi, hasa polisi kata wetu ambao tumewapeleka katika kata, mshirikiane kuwatambua watu wanaoishi na ulemavu. Tuwajue, tuwasemee, tuwakinge, tuwape fursa zile ambazo zimeshaandaliwa na serikali. Kama mnavyojua, serikali inajitahidi kujenga shule mbalimbali, kutoa vifaa, kujenga zahanati, mahospitali. Tuwaibue ili wapate hizo huduma, waweze kufanya haya mambo mazuri ambayo tumeyaona wakati tunatembelea mabanda.
Kwa upande wao, wadau wa kusapoti masuala ya watu wenye ulemavu kutoka mashirika tofauti nao wamesema maadhimisho yamekwenda vizuri, nao wataendelea kutoa michango yao ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapiga hatua zaidi katika kutimiza ndoto zao walizojiwekea katika maisha yao zaidi. Wanaeleza kwa undani zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Dines Molel, ni afisa ustawi katika shirika la Shule Direct, na leo tumeshiriki kilele cha maadhimisho ya siku ya walemavu duniani ambayo hufanyika kila tarehe 3 Disemba kwa dunia nzima. Tumefurahi kushiriki pamoja na wadau wengine na tumeweza kushiriki maandamano na watu wenye ulemavu kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, lakini pia tumeweza kuchangia mafuta pamoja na fimbo kwa wanafunzi wenye uoni hafifu au wasioona kwa shule ya sekondari ya Mpwapwa. Tunaishukuru pia serikali na wadau mbalimbali kwa kuandaa siku hii, lakini pia ni jamii nzima ya watu wenye ulemavu kwa kujitokeza na kusherehekea kwa wingi siku yao hii muhimu.
Kwa majina naitwa Jenny Mgidange, ni mratibu wa mradi wa elimu jumuishi mkoa wa Dodoma, ambao mradi unahudumia wilaya ya Bahi na Dodoma jiji chini ya taasisi ya FPCT. Leo tumekuja kushiriki pamoja kwa kushirikiana na SHIVYAWATA maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani, na malengo makubwa ilikuwa ni kuendelea kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu, hasa katika kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata elimu na kuona ni kwa namna gani maendeleo yanakuwa maendeleo jumuishi kwa watu wenye ulemavu.
Mimi naitwa Salma Athumani, ni afisa mradi wa vyombo vya habari jumuishi. Mradi wa vyombo vya habari jumuishi ni mradi unaofanya kazi kwa ukaribu na vyombo vya habari pamoja na mashirika ya watu wenye ulemavu. Lengo kubwa hasa ni kuweza kusaidia upatikanaji wa taarifa na kuhusishwa kwa taarifa kwa watu wenye ulemavu. Mradi wetu unafanya kazi na vyombo vya habari vyote kwa maana ya magazeti, online medias, tunafanya kazi na vyombo vya vituo vya television, lakini pia na redio. Na kwa kupitia mradi huu tumeweza kufanya kazi na waandishi wa habari wa Tanzania zaidi ya 300 kwa kuwapa mafunzo, na waandishi hawa ni pamoja na maedita kutoka katika vituo vyao, na tumetoa mafunzo ya namna ya uandishi bora wa habari zinazohusu watu wenye ulemavu. Na kupitia mafunzo hayo pia tumefanikiwa kuweza kuwapa waandishi wa habari takriban 45 msaada wa kifedha kwa ajili ya kuandika stories zinazowahusu hasa watu wenye ulemavu.
Kwa majina yangu naitwa Monica Tiblisi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Upendo ambacho ni kikundi cha wanawake kinashughulika na ujasiriamali, pia ni wanufaika wa 2%. Tupo hapa leo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu yetu ya wenye ulemavu. Elimu shirikishi iwe endelevu kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu baadhi bado elimu yetu ni chini. Kama kwa mfano kuhusu 2% pale wanapopanga bajeti, serikali inapopanga bajeti ya mipango ya mwaka ijaribu kushirikisha na sisi watu wenye ulemavu tuwe kwenye elimu shirikishi ya mpango wa bajeti wa mwaka, kwa sababu tunaachwa nyuma sana, hasa wanawake.
Akifunga maadhimisho ya kilele hicho cha siku ya watu wenye ulemavu yaliyofanyika wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, mgeni rasmi katika shughuli hiyo ni mkuu wa wilaya Mpwapwa Mheshimiwa Josephat Maganga. Amesema kama serikali wanatoa wito kwa halmashauri zote kuhakikisha wanaharakisha upatikanaji wa mikopo kwa watu wenye ulemavu pamoja na upatikanaji wa huduma za afya kuwa karibu ili kukidhi haja ya watu wenye ulemavu.
Suala la mikopo kwa watu wenye ulemavu lisiwekewe urasimu mrefu ili wale wenye vigezo waweze kunufaika na fursa hii wajikomboe kiuchumi. Pili, ujumuishaji wa watu wenye ulemavu uzingatiwe katika utengaji wa maeneo ya shughuli za kiuchumi kwa vile nao wanajihusisha na shughuli hizo. Tatu, bajeti za halmashauri na wadau wanaosaidia huduma kwa watu wenye ulemavu zizingatie mahitaji ya watu wenye ulemavu wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama mbalimbali zikiwemo dawa za magonjwa ya akili na vifaa saidizi. Aidha, Mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum walioko shuleni yapewe kipaumbele ili kuwawezesha kusoma na kuzifikia ndoto zao. Mwisho, wadau wanaosaidia huduma za kliniki ya ngozi kwa watu wenye ualbino katika hospitali ya mkoa na wilaya zetu zote waangalie uwezekano wa kusogeza huduma hiyo kwenye vituo vya afya ili watu wenye ualbino waishio vijijini mbali zaidi waweze pia kufikia kwa urahisi huduma hiyo. Hayo ni maagizo ndani ya mkoa yatekelezwe. Ndugu wananchi, kabla sijamaliza hotuba yangu, ninapenda kuwashukuru tena wadau wote ambao wamechangia kufanikisha maadhimisho haya. Aidha, navishukuru vikundi vyote vya burudani vilivyotumbuiza katika maadhimisho haya. Hakika burudani hizi zimetuburudisha sana. Vile vile niwapongeze wajasiriamali wenye ulemavu ambao wameonyesha kazi wanazozifanya. Nimetembelea mabanda yao, nimeona kazi wanazozifanya katika kujikwamua na umasikini. Hongereni sana ndugu zangu. Nakumbuka mawazo yenu mliyoyatoa, nimeelekeza nini cha kufanya. Kwa namna ya kipekee niwashukuru wadau wote kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na mkoa wetu wa Dodoma kuleta maendeleo ya wananchi. Niwahakikishie tutaendelea kushirikiana nanyi katika kutekeleza majukumu ya shughuli zetu kwa maslahi ya watu wenye ulemavu. Baada ya kusema haya, napenda kwa niaba ya serikali ya mkoa niwatakie heri na fanaka katika kuadhimisha siku hii ya watu wenye ulemavu ambayo imeadhimishwa rasmi hapa Mpwapwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Hadi hapo mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, tunaweka nukta hadi wakati mwingine. Ulikuwa nami naitwa Nazeli Mkude, mwenzangu ni Joseph Mshanga. Nikutakie siku njema, endelea kufuatilia makala mbalimbali kupitia Sauti Yetu Online TV.
Mkuu wa shule ya wasichana na vulana ya Amar iliyoko mtaa Njedengwa mjini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa shule ya awali darasa la kwanza mpaka la saba na kidato cha kwanza kwa masomo ya sekondari. Usaili kwa wanafunzi wa sekondari utaanza kufanyika kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 kila siku shuleni Amar kwa jiji la Dodoma na shule ya Aljebra jijini Dar es Salaam. Masomo yatakayofundishwa ni pamoja na masomo ya sayansi na sanaa. Fomu zinapatikana Amar P and Primary School Dodoma na Aljebra Primary School Dar es Salaam kwa shilingi 30,000 tu. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari ya simu 0764043144 au 0769899090. Amar inamjenga mtoto katika nyanja mbalimbali.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.